Watanzania wenzangu, siku ya leo ni siku maalum yenye umuhimu wa kipekee katika historia ya maisha yangu na familia yangu na kwa nchi yangu kwa ujumla. Namshukuru Mungu kwa kunijalia na kunipa ujasiri wa kujitokeza hadharani mbele yenu Watanzania wenzangu na kuwatangazia nia yangu ya kuingia kwenye mchakato wa kuwaomba wana CCM wenzangu na Watanzania kwa ujumla waniamini, waniteue na kunichagua kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama changu cha Mapinduzi. Ndugu wa Tanzania, sehemu kubwa ya wananchi, sehemu kubwa ya Watanzania ni watoto wa wakulima, wafugaji wa ng'ombe na wavuvi. Kihistoria, wazazi wa Watanzania walio wengi hawakubahatika kusoma shule. Hivyo, Watanzania walio wengi wamekulia na kuishi umasikini. Kutokana na ukweli huo, Watanzania walio wengi wanajua madhira ya umasikini vizuri sana. Kwa hiyo, kwa Watanzania walio wengi dhamira ya kupambana na umasikini ni sehemu ya maisha yao. Hata kwa upande wangu, ujasiri wa kujitosa katika kinyang'anyiro hiki unatokana na dhamira ya kweli ya kupambana na umasikini, ujinga, maradhi, rushwa, ufisadi, uvivu na mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kujitokeza kwangu hadharani leo kuwaomba wana CCM wenzangu na Watanzania kwa ujumla baraka za kuiongoza nchi yetu ni kielezo na hitimisho la dhamira yangu kwamba mimi mtoto wenu nikiwa na umri wa miaka 47 nina shauku kubwa ya kubeba dhamana ya kuwatumikia kupitia nafasi ya urais ili kuendeleza mapambano dhidi ya maadui wa maendeleo ya taifa letu. Shauku yangu ya kupata mafanikio ni kubwa kuliko hofu ya kushindwa. Hii inatokana na ukweli kwamba shauku yangu hii ni dhamira ya dhati kuwakomboa wakulima, wavuvi, wafugaji, wachimbaji wadogo, wajasiriamali wanaoshughulika na shughuli za mamalishe, bodaboda, mafundi garage, vijana wa saluni, madereva teksi na daladala, waendesha mikokoteni, wamachinga, wasanii wa aina mbalimbali, wana michezo na kadhalika, ambao ndio kundi kubwa la Watanzania linalokabiliwa na umaskini. Ukubwa wa kundi hili unaifanya shauku yangu ya kufanikiwa kuwa kubwa zaidi kuliko hofu ya kushindwa. Familia yangu na marafiki zangu wa karibu, mimi mwenyewe nimejitafakari, nimejitathmini na kujiridhisha kwamba ninayo dhamira ya kweli ya kuwatumikia Watanzania kupitia nafasi ya urais wa nchi yetu. Mbali na dhamira ya kweli, nimejipima kwamba ninao uwezo wa kubeba matarajio wa Tanzania kupitia utekelezaji wa kauli mbiu yangu isemayo maono sahihi, mikakati thabiti na matokeo halisi. Kwa wale wanaopenda wataita ni kauli mbiu inayokwenda kwa ufupisho wa Triple M, M3. Mwaka 2015 hautakuwa mwaka wa siasa za kawaida kama tulivyozoea. Utakuwa mwaka wa kutathmini hatima ya taifa letu, kujitazama na kujiuliza sisi ni nani kama taifa, malengo na dira ya taifa letu ni nini, juhudi za kila Mtanzania mmoja mmoja na wote kwa ujumla zinalenga kuipeleka wapi Tanzania. Mwaka huu ni fursa aina yake ya kutafakari misingi iliyoiasisi Tanzania, yaani kujali zaidi wenyonge na kuzingatia misingi ya utu na haki za binadamu. Kwa hakika huu ni mwaka wa kutafakari na kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya maadui wa taifa letu kama nilivyowataja. Ndugu wananchi, ninatambua kwamba Watanzania leo kwa mara nyingine tena wanatamani kumpata rais ambaye pamoja na kupambana kwa dhati na kwa vitendo dhidi ya maadui wakuu wa nchi yetu ambao ni umaskini, ujinga, maradhi, rushwa, ufisadi na mmomonyoko wa maadili, lakini pia wanatamani kuwa na rais ambaye atasimamia kwa dhati umoja na mshikamano wetu wa kitaifa, muungano wetu, kuilinda amani ya nchi yetu, kukemea kwa nguvu zote ubaguzi wa kidini, kabila, rangi na aina nyingine yoyote ya ubaguzi inayoweza kujitokeza nchini na kuendelea kuimarisha Ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi yetu ili Tanzania iendelee kuwa mahali salama pa kuishi. Ndugu wananchi, ninatambua kwamba Watanzania wanatarajia kwamba Rais wa awamu ya tano kwa kushirikiana na jumuiya ya kimataifa lazima aendeleze kwa nguvu kubwa mapambano dhidi ya biashara haramu ya madawa ya kulevya na ugaidi. Kwa ujumla, ni matarajio ya Watanzania kwamba Rais wa awamu ya tano atakuwa mtu mwenye maono sahihi na mikakati ya uhakika itakayoendeleza mafanikio tuliyopata kuanzia serikali ya awamu ya kwanza hadi sasa na kukabiliana na changamoto zilizopo ili kutoa matokeo halisi ya mafanikio dhidi ya umaskini, ujinga, maradhi, rushwa, ufisadi na mmomonyoko wa maadili.